Wakati tunatease moja kati ya ngoma ambayo umefanya naye, obviously ni watu wakaanza kusema huyu Harmonize ni kama anaanza kummisi Kajala. Ni kweli unammisi Kajala?
Yaani sielewi in which way.
Ile collab ambayo umefanya na Ibra kwenye Air Piano EP, maudhui yaliyoko mle ndani yaliyosikika pale ni kama Harmonize anamisi Kajala. Hebu tuambie kuhusiana na
Kwani imeshatoka tayari saa ngapi sasa hivi? Saa 6 kamili, eh? Basi tukasikilize.
Hebu tuambie ni kweli hiki ambacho mashabiki zako wanatamani? Umewambia wakuchagulie baby, wakuchagulie mashine mpya ambayo inaenda kurithi mikoba ya mama ambao wamepita pale nyumbani. Hebu tuambie Harmonize imekaaje?
I mean, nirudie tu kwanza, mimi napenda sana watu jinsi wanavyojua mimi niko serious, right? Wanachukulia serious kwa kila kitu. Of course hicho ndio kitu kikubwa. Unajua ukionekana mtu fulani ambao uko serious, it's not good. To make impact kubwa katika muziki hapa tulipofika, watu wanatusupport sana na wanajua kabisa kwamba Harmonize is serious. Kwa hiyo nikiwa nafasi chochote mtu akichukulia serious na napenda sana. So pia inaonyesha kiasi gani watu wananijali, si ndio? Lakini pia inaonyesha kwa kiasi gani watu wanatamani kuniona nafanikiwa zaidi, wanaenda kumuona Konde, wanaenda kuniona, lakini pia sio tu kunijali mimi, wanajali pia furaha yangu, lakini pia wanajali pia na brand yangu. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuwapa wao chance wa decide kwamba you know what, okay, inawezekana nyinyi ndo mnaniona vizuri, nyinyi ndo mnanielewa vizuri, it's like nifanyeje? But anyway, ni vizuri ku give out opportunity, lakini inapokuja kwenye swala la mahusiano bana, unajua ina take maisha yako yote, right? Mtu unayemdecide kuwa naye kwenye maisha yako ndo anaweza kuamua maisha yako yaweje, yawe mazuri au yawe mabaya, if I'm not mistake. Kwa hiyo ni jambo serious kidogo. Unajua hata wazazi tu walokuzaa sometimes hawawezi kukuingilia kwenye swala la mahusiano, so sometimes unaona. Kwa hiyo ni jambo serious, lakini nime respect kuona kiasi gani watu wananijali, watu wananifikiria, umeona bana, na wakiona kwamba there's something wrong wana comment, wanashauri. Kuna wasanii wengi, mbona washauriwi, mbona mimi? So I feel so special na nikaona kwamba okay, it's fine to give back respect, lakini inapokuja kwenye swala la kuchagua mtu wa kuishi naye, wa kufanya naye maisha, mimi mwanamke wangu nahesabu is a part, half part of me. Like, I give, like nampa priority hiyo mwanamke wangu yoyote kwamba okay, kama mimi nimepata riziki basi lazima atapata tu, yani kwamba siwezi kuwa eti mimi ni tajiri afu mwanamke wangu akawa maskini. Nipogo hivyo tu. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo anakuwa ni special na anakuwa ni God sent, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nione kwanza mitazamo ya Konde Gang FC imekaa kaje.
Nimeona Mwijaku amemwambia msamaha Kajala, wewe umeupokea pia? Unamsupport Mwijaku?
Nani?
Mwijaku amesema ifike wakati sasa Harmonize na Kajala tumalize matatizo, hata goti tukapige pale Konde Gang, Konde Village pale.
Unajua Mwijaku sio kumchukulia serious sana all the time. Of course ni mtu ambaye mimi namheshimu sana Mwijaku na ana entertain vizuri, lakini pia one of biggest influencer in the country. Of course kwangu mimi Mwijaku ndo namba moja. Kwangu mimi lakini binafsi.
Harmonize, tumeona Konde FC, Konde Gang FC wamekuja juu baada ya ukaribu wako na Malaika. Kama unavyosema mwenyewe, unaheshimu kwamba wanapenda furaha yako, wanapenda kuona uko salama. Hii inakupa tafsiri gani kama mashabiki zako wengi wamesema hawajapenda ukaribu wako na Malaika?
Unajua ukaribu ni jambo la binafsi, ni jambo binafsi. Na sidhani kama siamini kama wanaonipenda mimi wanampenda kila mtu anayempenda mimi. Siamini kama wanaonichukia mimi wanamchukia kila mtu anayemchukia mimi. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa mimi naheshimu sana Konde Gang FC, ndio watu ambao wanafanya fika hapa, lakini pia kucomment au kuongea chochote inanifanya nione kabisa hawa watu wananijali. Lakini at the end of the day inapokuja kwenye decisions, mimi ndo na make decision kwamba huyu ni ndugu, huyu ni rafiki, huyu ni mchumba. At the end of the day kila mtu anakuwa na wish yake, lakini mimi najua wanangu, nikiambia bwana hapa ndo kwa mama tumefika, siku mbili tu basi siku tatu ana ni kubwa.
Wanakuja.
So kidogo najisikia kuzungumza kidogo some manager. Isa Ibra.
Yeah, so fast. Yeah.
Tumeona, okay.
Sijamaliza bado.
Ngoja malize kuongea, ngoja.
Sijamaliza.
Okay.
Sijamaliza bado.
Ngoja kwanza.
So nilikuwa nasema kwamba nikiwaambia tu bana hapa ndo nimetua, of course wanaheshimu hisia zangu, si ndio? Sasa nikiwaambia bana I'm happy here. Kwa hiyo swala la ulozungumza kwamba baadhi ya watu, baadhi ya Konde Gang FC wali mind kwa ukaribu wangu mimi na Malaika, of course walikuwa hawajui ukaribu wetu ni wa aina gani. Kwa hiyo ni kama kupanic tu, au labda walikuwa wanataka hivi ili waweze kujua kwamba ukaribu wetu na yeye ni wa aina gani. She's such a sweetheart. Ni mtoto wa kike tena wa Kitanzania.
Ambaye ana familia, ambaye anajituma, kufanya kazi, lakini pia amechagua kuwa hivyo. So me, I don't see anything wrong. Sio, umeelewa? Lakini pia ifike wakati Watanzania tusichukulie surgery ni kama kitu sio kitu gani. Come on. Mimi nishaona watu ambao wameathirika kiakili, wame psychology kabisa kwa ajili ya kusemwa. Sio kila mtu anaweza sisi wengine tushasemwa matusi yote, tushazoea. Lakini kuna mwingine ukimsema ajisikie vibaya. Kwa hiyo mimi nadhani tu hiyo panic ilitokana na kutokujua ukaribu wetu wa aina gani.
Nimeona
Lakini niliweka wazi kwamba usiwe na haraka Sarafina Jerry, nitakujibu wa A to Z, don't worry. Lakini pia nimeona baada ya walipogundua kwamba ukaribu wetu ni wa aina gani, wamekuwa okay. So she's a part of Konde Gang member na ni mwanangu, mchizi wangu. That's it.
Tumeona kwenye post yako ya Instagram umeandika kwamba lakini pia nisingecheza naye ingekuwa tunashusha brand kidogo. Yaani kwamba usingecheza naye kwenye video ya wangu ya Marioo.
Mimi nadhani mimi najua kiasi gani unachukulia serious and I respect that, lakini sio kwamba kuna muda sitanii. Kuna muda nakuwa na matani pia. So nothing serious about that part.
Nimeona umeandika pia kwamba wewe ndo msanii ambaye unaongoza kwa kuongea Kiingereza kizuri. Hiyo wakubali wakatae. Umeweka facts zako, una album 5 na wewe ndo hutaki kuitwa msanii wa Bongo Flava. Unataka uitwe msanii gani?
I mean, I'm just global star. Kwani wewe unaonaje Kiingereza changu?
Tupe kidogo.
Wewe si unahoji watu wengi wewe. Wewe unaonaje?
Lakini kuna wasanii wengine.
Wewe unaonaje? Anyway, sometimes we have to talk, but reality pia ni reality. Wewe mwenyewe unajua, you know what I'm talking about. Lakini pia speaking of album, speaking of compare na mtu yoyote, on my period I can say that louder. Wewe kama kuna msanii ambaye unamwamini we can go head to head. Wewe una akili timamu Sarafina Jerry. Come on, you know what I'm talking about. So namshukuru Mungu and nimejifunza, so I cannot just take it like that. Lazima niweke msimamo na msisitizo kwamba okay, hivi vitu sivipata kirahisi. Album 5 sio kitu rahisi. Like wewe ushakusikia nimemwaga wino na msanii gani afu kuona kama wino wangu umepea pea.
No, that's true.
So like I have to be proud of that. Kama nisipoheshimu hicho, it means siheshimu hata nyinyi mnaoni support. Kwa kama mtu akitake it negative, mimi nimezungumza tu ukweli. Kwa hiyo fine.
Yo, sasa hivi Harmonize ni msanii mkubwa Afrika nzima, watu wote wanamfahamu au vipi bwana? Lakini watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza vipi kuhusiana na kusign deals na distribution companies, kwa maana ya makampuni ambayo wanasambaza na kuuza muziki, kwa mfano UMG, kwa maana ya Universal Music Group na makampuni mengine makubwa, hawakuoni huko Harmonize. Ni nini ambacho labda kinasababisha ama unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hilo?
Ni kukariri tu, makampuni ya muziki yanazaliwa kila siku mapya. Hayo mnaozungumza mnaotaja ni tunayoyafahamu ya miaka mingi, lakini makampuni mapya watu wana upgrade kila siku. Kwa hiyo I don't have to be Sony, I don't have to be Universal, I don't have to be Warner Music to make it where I want to go.
Bongo Trendy TV.